Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari Boss Lady na mtoto wake wa kike Tiffah.
Latifa Junior, eh? Eti Latifa Junior. Mambo mengi.
Eh?
Nikajua Latifa Junior tena, kumbe Nasib Junior.
Au aka tunakaita Kazari Junior eti?
Labda Zari Junior. Labda kidogo linaweza likaja kwa sababu yes, kwa watoto wa kike yeye sio wa kwanza.
Eh.
Kama ilivyokuwa imezoeleka, mambo yanabadilika, dunia inaenda kwa kasi.
Eh?
Dunia inaenda kwa kasi sana kwa sababu tuliamini kwamba Diamond mtoto wa kwanza ni Tiffah.
Si eti Tiffah bwana kashanyang'anywa kwanza.
Mtoto wa kike wa kwanza wa Diamond, kumbe kuna wengine tena ambao tuwafahamu. Kwa soon tutakuja tuwajue pia kwa sababu muda unaenda.
Diamond mwenyewe bado hajamfahamu eh?
Yeye mwenyewe bado hajamuona mtoto wake. Yaani kama sisi
Aliyenimuona ni bibi wa mtoto basi.
ni bibi. Sasa kama baba mzazi hajamuona afu nyewe mnataka muone wa nini? Jamani, mambo ni hatari sana.
Eh?
Ni hatari mno.
Washakuna kwa wakina Karima Story, inaonekana hii habari imeshawachenga kabisa eti.
Kuipata ni kazi yani. Unajua wanajaribu kutafuta connection kwa sababu hata yule mwanamke tu alisema Diamond kwamba alikuwa ni mzuri, unajua mzuri. Mwanamke alikuwa anataka kuoa bado hajapatikana na watu, na yeye hataki kujitokeza kama alikuwa ni mimi.
Bado hajapatikana. Mwanamke aliyezaa na Diamond pia bado haijapatikana.
Hawataki kujitokeza na wenyewe.
Au ni kale kabinti ambako kalikuwa kanaongea kwenye mitandao, mimi nimezaa na Zari nani na Diamond, sijui nimezaa na Diamond. Diamond akaja akasema jamani, kama mtu sio vizuri kama hujazana mimi usije.
Kanani yako sio vizuri kwa kale kana mtoto wa kiume. Kale ka Husna Maulidi kale.
Kanani? Ah, Kahusi na Maulidi.
Yule na mtoto wa kiume afu ile no, nilimwona siku yake ilikuwa ni siku ya kuzaliwa mtoto wake, alikuwa na baba mtu. Na mshikaji mwingine kabisa.
Ah, kwa kumbe alikuwa anataka kumpa kazi tu Diamond.
Alisema yeye aliulizwa akasema kwamba nampenda tu kwa nampenda, napenda kufuatilia, napenda mambo yake, ni vitu kama vile.
Sasa ndo akasema amezaa naye.
Si ndio hapo sawa tu ndugu yangu. Au kataka ili Diamond akijirahisi aingie ndani kwenye familia ile.
Ampachikie mtoto.
Inawezekana pia hizo. Lakini yeye mtoto wake ni mdogo.
Hapo inaonekana hapo mshikaji aongeze juhudi ya kutafuta hela.
Maana yake mtoto anaweza kanyang'anywa akapewa Mondi.
Mama alikuwa anatafuta baba alikuwa anatafuta baba mwingine wa mtoto.
Diamond hadi mwenyewe akashtukia, akasema da, mbona zidi kuwa skendo nyingi.
Lakini yote na yote bwana, tuko na Zari Boss Lady pamoja na mtoto Tiffah ambaye ni mtoto wa tatu kwa Diamond, au sio?
Yep.
Sio wa kwanza tena kama ambavyo imezoeleka. Na mtu ambaye ametutaarifu hivyo ni babake mwenyewe au baba wa mtoto mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz, kwamba kuna mtoto wa kwanza ambaye ni wa kike, kuna mtoto wa pili wa kiume wa Mwanza, au sio?
Kweli. Mbona ni Diamond. Sure. Yeah.
Na mtoto wa tatu ambaye ni Tiffah, huyu wa Zari Boss Lady.
Okay.
So inavyoonekana mapenzi ya Zari na mtoto wake yanazidi kushamiri kile itwayo leo bwana.
Of course.
Inaonekana Zari Boss Lady bwana ana spend muda wake mkubwa sana na aka katoto. Na kama ambavyo aliweza kutuambia juzi kwamba bwana mama ndo rafiki mkubwa wa mtoto wa kike.
Kweli. Yeah, of course kabisa.
Mama.
Mama ndo rafiki, inatakiwa uwe hivyo kwa sababu wewe ndo utakuwa mfundishe, yani wewe ndo mwalimu wa kwanza. Kwa sababu utamfundisha kufua nguo, utamfundisha kupika, utamfundisha kudeki nyumba, kwa hiyo mama ndo kila ana wajibu.
So kama upatani naye, nadhani hivyo vitu vyote hawezi kuvijua.
Mtoto atavikosa. Yeah, of course, yani kama mlezi
Kwa hiyo tunasema Diva sasa yeye ilikuwaje? Yeye alikuwa sio rafiki wa mama eti?
alikuwa anakuta ni rafiki wa mama, lakini mama alikuwa anamdekeza. So unajua kuna wale wazazi wa hivyo. Yani hataki mtoto wake amfundishe vitu fulani nini. So unajua wale wa hivyo mtoto mayai, yani mtoto anakuta kuna mfanyakazi, mdada wa kazi, fanye hiki, fanye hiki, sasa inakuwa sio vizuri.
Okay. Kila kitu wewe kaa dada wa kazi fata.
Hata kama mna maisha, Mungu amewabariki, mmepata vipesa, basi mtoto jitahidini kuwafundisha katika maadili ambayo ni mazuri, maadili ambayo kidogo yatawajenga, hata kama wakijitegemea wameenda kwa wenye familia zao na wao wanaishi fresh.
Kweli. Nakubali. Sasa unakuona kama Katifa kaanza kufundisha mapema kupika.
Mambo mengi sana. Mtoto anajua vitu vingi sana, yani huyo anapika, mara unaona anaosha vyombo na mamake. Hiyo ni vizuri. Zari alikuwa anaweza kusema kwamba hivi usiguse kitu chochote kwa sababu ana pesa, kuna mdada wa kazi, kuna nini nini.
Kuna mdada wa kazi.
Kwa lakini yeye
Tena professional. Kwa sababu tulisema kina Karima Story kina nani yote hawafai hata kuwa wadada wa kazi pale.
wale ambao wanamchamba Zari the Boss Lady ni watu ambao hata akisema kwamba atangaze nafasi ya kazi kwake, kuna wengine hawatafika, wataishia tu getini na kurudi kwa sababu hawana sifa zile za kuweza kufanya kazi.
Mtu unaambiwa pika kitu fulani.
Hauwezi.
Chakula fulani labda Korean rice.
Ushawahi kupika? Sema na mimi najua tu mchele si.
Ulishapika wali wa Kikorea.
Kama mimi siwezi.
Unachanganyikiwa.
Unavurugika akili, hatari sana. Kwa hiyo maana yake itakuwa unapokuwa unataka kwenda kufanya kazi kwa boss lady, unakuwa na utaalamu fulani.
Full package.
Unajua kila kitu.
Kwa hiyo Katifa inawezekana kana wazidi wa dada wengi sana hapa Tanzania kwa kufanya mahanjumati tofauti tofauti, kwa sababu kenyewe Kanazoeleshwa kila siku kupika.
Ya kweli. Akikua, lakini sasa hivi najua bado sasa hivi haja
Maana yake mtoto huyo akikua inaonekana
atakuwa anajua vitu.
kwa yule ambaye atamweka ndani. Maana yake kwa nini?
Kwa ila kumuoa Tiffah sitakuwa ni changamoto sana. Mamake tu alivyomtata hivyo, alafu labda baba tu aruhusu mnaenda, lakini mama, mama wa moto.
Kwa nini sasa?
Mama namuona mzee anaweza akachagua mtu ulewe na Mtanzania.
Akasema ndio wewe uolewe na Mtanzania.
Mimi ninavyowafahamu hawa watu hawa. Maana sasa hivi kidogo ameshajifunza, yani ameshakaa na Watanzania, yani kwa muda ambao amekaa na Diamond na akawa Watanzania wanavyomshambuliaga mtandaoni. Basi Mtanzania pure, lakini si mama yake anasema yani bwana hata mwanangu angelewa hata angepata hata mshikaji hata kutoka hata nje ya nchi, hata kutoka nje ya East Africa ingekuwa bora sana.
Lakini Tiffah ni Mtanzania.
Lakini Watanzania kama wakisha kuamlia, hata kama akiolewa na Mkorea, hata kama ataolewa na Mhindi, hata kama kule kule tu atakao wanamfuata, wanamwandama hivyo hivyo. Kwa hiyo yeye Mtanzania, kwa hiyo hivyo tu watamchamba siku zote, nitakuwa tu akubali.
Kwa sababu ni Mtanzania.
Utafanyeje?
So sasa Boss Lady bwana akaposti hapa video akiwa yeye na mtoto wake. Naona asubuhi ameamka bwana. Katoto kanalalalala kwa mama nini, kanafurahia burudani bwana.
Burudani.
Si unajua tena
Watu wanakuambia kwamba Zari anajitahidi sana anamtengeneza confidence kubwa sana mtoto wake ya kujiamini yani, kwa sababu ukiwa makamera yale kumchukua anaongea anafanyeje, yani mtoto
anamtengenezea confidence. Ndio maana hata kalipokuja Bongo akakimbia makamera.
alikuwa ogopi, yani ana ile kujiamini sehemu yoyote unaweza kaongea, hata one day anakuja anahojiwa na waandishi wa habari, ameshakuwa mtu mzima, anakuwa tu anaona tu kawaida. Unajua kuna watu wengine ambao waandishi wa habari hapo hivyo wamekuja anza kutetemeka, naongea nini, jasho jembamba, ila hapa inaanza kutoka. Lakini hapa mtoto anakuwa na haya mazingira
Sasa mbona akakuongea kipindi kile kama kocha?
bado mdogo, yani sasa kwa akili tu za miaka 5, yule miaka 5 anaongea nini? Anaongea nini yani, unajua?
Anaonekana kabisa kakikua aibu.
Labda kwa
Unajua kanaweza kakaa kadogo hivi kanajamii, lakini kakikua kakaanza kushikwa aibu.
Kwa nini? Hamna, sasa anajikubali tu. Anajikubali tu yani kama mama yake nini anavyojikubali. Unajua ni vizuri sana mtoto kumjenga katika njia hizi. Yani kujiamini, kusimama sehemu yoyote, cheza, yani ni kitu kizuri sana.
Je, kama ukimfundisha kusoma sehemu yoyote alafu akaja asisimame sehemu yoyote, akawa tu na maisha yake.
Si maanake hata mahakamani polisi nini umekamatwa unaweza kusimama. Unajua kuna mtu hata polisi pale hajitetee. Jitetee kwa maneno 30 tu huwezi kuachia. Unaanza kulia tu pale, unashindwa hata kuongea. Changamoto sana.
Eti ajitetee.
Jitetee kwa maneno hata 15 tu uweze kukuachia. Mtu anaanza kulia sasa nini sasa maana yake unajiamini.
Okay.
Kwa hiyo nataka kujiamini ni kitu bora sana, yani kitu muhimu sana kwenye maisha.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.